Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mmekuwa mkisaidia kuchimba visima katika baadhi ya vijiji ambavyo vinahitaji makubwa ya maji na kutoa huduma hiyo. Haya yote haya ni yale ambayo nyie mmeamua kuiunga mkono serikali yetu katika kurahisisha kupatikana kwa huduma hizi za jamii kwa jamii inayozunguka. Niwatie moyo kwa muendelee na jitihada za kutoa huduma za jamii. Nasi kama serikali tunasisitiza huduma hizi wafikie wananchi wetu kwa gharama nafuu, kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Nataka niwahakikishie kwamba mamlaka zetu za serikali zilizo kwenye maeneo yenu zitaendelea kuwaunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto za maeneo haya ili muweze kutoa huduma hizo kwa urahisi zaidi. Lakini pia natambua kazi kubwa mnayoifanya kwenye utoaji wa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum. Serikali inatambua na kupongeza sana kwa kutoa huduma hizi kwa watu wenye mahitaji maalum kupitia Diakonia kwa kuanzisha shule ya watu wenye uoni hafifu pale Irente School for the Blind. Lakini pia kuna shule ya watoto wenye mtindio wa ubongo Irente Rainbow School, pamoja na hospitali ya watu wenye matatizo ya afya ya akili kule Lutindi, inaitwa Lutindi Mental Hospital. Hii inaonyesha ni jinsi gani kanisa limeweka kipaumbele katika kuweka usawa ndani ya jamii yetu kwa kutoa huduma kwa watu wake. Lakini pia leo nimeshuhudia vijana wetu wanakwaya kutoka kwenye moja ya shule hiyo ya Irente. Kwa kweli haya ndio mafanikio ambayo serikali pia inatamani kuyaona pale vya taasisi za dini mnaposhiriki katika kuwatumikia na kuwahudumia wanajamii wanaozunguka. Niwapongeze sana kwa kazi hii kubwa na njema mnayoifanya, na Mwenyezi Mungu pia atawaongoza vizuri. Hivyo basi, nami nitoe wito kwa viongozi wote wa dini kuthamini wito huu mkuu na dhamira walionayo ya kuongoza watu katika maeneo yao ya ibada, lakini kutoa huduma hizi kwenye maeneo hayo kwa waumini wetu na jamii inayozunguka maeneo yetu kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa, lakini pia hasa kuwafikishia huduma hizo katika mazingira rahisi. Na mimi niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwa na kuwapa ushirikiano mkubwa kabisa katika kuwatumikia wananchi kwenye maeneo tulipo.
Dayosisi yetu itaendelea kushirikiana na serikali yetu katika kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo na kipekee kudumisha amani. Na neno la Mungu litatuongoza katika kipindi hiki kwamba uso wangu utakwenda pamoja nao, nami nitakupa raha.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.